Jamani, watu wengi sana wametepuliwa na Ndevu Furniture na nina involve hadi waandishi wa habari hii season. Ela inauma sana. Nakumbuka mimi nimetoka kufanya matangazo usiku, nahangaikia media yangu, nalipa watu, nikakulipa hela zangu, sio juzi. Na sio mimi tu, umewafanyia hivyo watu wengi sana. Na ana maneno machafu, ana matusi, atasema na wamudu sijui sehemu fulani, na wamudu sijui sehemu fulani. Mimi issue na involve hadi waandishi, na involve yani sekta ya juu kabisa usalama kwenye nchi, polisi, ili tupate haki zetu. Umeeleza watu wengi sana. Sasa kama unaamudu baadhi ya watu na unachukua hela za watu, tutaona sheria na haki ilivyo. Hamna mambo ya defamation hapa, hamna nini. Acha utapeli. I will involve hadi waandishi wa habari. Haki ya Mungu, haki yangu utaitoa. Na zaidi ulinitengenezea kesi, ulidanganya umma kwamba nimekutukana, which is not true. Lipa hela za watu.
Diva the Bawse ameamua kuwa mtetezi wa waliotapeliwa. Kama ambavyo umemsikia katika hiyo video Diva akilalamika kuwa ametapeliwa, na so yeye tu ambaye ametapeliwa na huyo Ndevu, ni wengi sana ambao wametapeliwa na Ndevu. Sasa Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video hiyo, na aliweza kuandika caption nzito sana na ujumbe kwenda kwa Ndevu pamoja na waliotapeliwa na kuwaorozesha baadhi ya watu ambao wametapeliwa. Sasa Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuhamasisha wale wote ambao wametapeliwa mtandaoni wamfate Diva DM, na ameweza kutoa namba zake za simu ili mradi waende kudai haki zao, yeye akiwa kama kiongozi wa waliotapeliwa. Sasa kama wewe umetapeliwa mtandaoni ama umetapeliwa na Ndevu, basi fanya kumcheki Diva DM ili mradi mupambanie na mupate haki zenu. Sasa Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno haya baada ya kuposti hiyo video akilalamika sana, kama ambavyo umemsikia hapo akilalamika sana kudai kwamba ametapeliwa. Aliweza kusema kwamba hela zangu umepokea na hela zangu utalipa, nina ushahidi wa miamala. Kaendelea kusema kwamba mimi ndio nilikataa kuzoeana na wewe, hapa jambo ni moja, lipa hela zangu. Yaani kwamba yeye ni msisitizo kwamba hataki masiala kabisa katika swala zima la hela. Na tunafahamu sasa hivi Diva ameacha kufanya kazi Wasafi. Kwa hiyo kuhusiana na swala la hela ana uchungu nalo vibaya mno. Akaendelea kusema kwamba yani mi naomba niwe balozi na ni balozi watu wezi wa mitandaoni wanaotapeli watu. So far wengi wanaendelea kujitokeza katika group letu la waliotapeliwa na Ndevu. Yani mi ninavyopambana na haya maisha, afu unakuja tu unatukana, unanitisha, unajifanya mahakamani huko, tutaenda iwe mwanzo na mwisho wa utapeli wako. Nina watu watano mpaka sasa ambao wametapeliwa kwa njia hii aliyonifanyia mimi, yani tena wanaarabii na walisumbuliwa sana, wanashukuru mno nimesimama katika hili. Watu ambao wametapeliwa wote wanamshukuru Diva sasa hivi kwa kujitokeza kuwa mtetezi wa watapeli. Sasa Diva akaendelea kusema kwamba na wengine wanazidi jitokeza, Mungu ni mkubwa sana, haki yetu inaenda patikana. Endeleeni kuwasiliana nami kupitia namba hizo hapo ameweza kuziweka. Akaendelea kusema kwamba tuhakikishe haki inatendeka, iwe funzo na tunachukua legal action, wengine wanarabii mpaka za mwaka jana kwa issue hii hii, yani tuna ushahidi wa kutosha. Endeleeni nipigia, tunaungana katika hili kukomesha utapeli wa wafanyabiashara wa mitandaoni. Ili swala la utapeli wa mitandaoni sasa hivi limekuwa kubwa sana, hususan katika masuala mazima haya ya furniture, masuala mazima haya ya vifaa vya makazini, masuala mazima yani kila aina nguo, watu wanatapeliwa sana mtandaoni. Sasa Diva the Bawse baada ya kuona kwamba ametapeliwa fedha nyingi sasa hivi, alafu isitoshe kuna mtu ambaye anapenda hela zake bwana zitapeliwe. In short, kutapeliwa tu kiukweli inauma, yani kivyovyote, yani kutapeliwa inauma. Sasa Diva the Bawse baada ya kuona hivyo ameamua kuja katika mitandao wake wa TikTok na kuja Instagram na kuwaomba wale wote ambao wametapeliwa basi wajitokeze kuungana na Kuungana kuwa kitu kimoja ili mradi kukomesha hili swala ambalo linaendelea la utapeli wa mitandaoni. Sasa kama wewe umetapeliwa ama kuna namna fulani hivi ambayo imekukuta katika masuala mazima ya kifedha na kutapeliwa, basi drop your comment hapo na ungana na Diva, mcheki katika hizo namba ambazo amezitaja, then mufanye kitu bwana kukomesha swala zima la utapeli wa mitandaoni. Ametokea shujaa wa kuwatetea, basi tuungane naye. Tuungane naye shujaa wetu ambaye anatutetea ambao tumetapeliwa, si ndio bwana? Shusha comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zile zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii, si ndio? Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.